Waziri wa ulinzi wa Urusi Andrei Belousov ameizuru Korea Kaskazini kwa ajili ya mazungumzo na mwenzake wa Korea No Kwang-chol, mazungumzo hayo yakilenga kutekeleza mkataba wa makubaliano ya ushirikiano wa kimkakati ambao Moscow na Pyongyang zilifunga mwaka huu. Mkataba huo umebuniwa kuchukua jukumu la kuleta utulivu kaskazini mashariki mwa Asia na kuchangia vyema kuhifadhi usawa wa nguvu katika eneo hilo na pia kupunguza hatari ya vita vinavyotawala kwenye peninsula ya Korea pamoja na matumizi ya silaha za nyuklia, afisa wa jeshi la Urusi alisema mwanzoni mwa mkutano huo. Kwa upande wake, waziri wa Korea Kaskazini alisema alishukuru mabadilishano ya nguvu na ushirikiano kati ya idara za kijeshi za mataifa hayo mawili. Mkutano huo wa ngazi za juu kabisa unakuja baada ya madai ya Marekani pamoja na washirika wake kwamba Pyongyang ilituma wanajeshi 12,000 nchini Urusi kwa ajili ya mafunzo na uwezekano wa kutumwa katika mzozo wa Ukraine. Moscow na Pyongyang hazijathibitisha wala kukanusha madai hayo, lakini rais wa Urusi Vladimir Putin alisema ni juu ya mataifa hayo mawili na si mtu mwingine kuamua jinsi ya kutimiza ahadi zao za pamoja chini ya mkataba mpya. Mkataba huo unaeleza kuwa Urusi na Korea Kaskazini zijitolee kusaidiana iwapo kutatokea kitendo cha uchokozi kutoka kwa wahusika wengine. Itakumbukwa mnamo Agosti mwaka huu, Kiev ilizindua uvamizi katika mkoa wa Kursk ambao unatambuliwa ulimwenguni kote kama eneo la Urusi. Mataifa ya Magharibi yamedai kuwa operesheni hiyo ilihalalishwa na haki ya Ukraine ya kujilinda huku kukiwa na mzozo mkubwa wa silaha na Urusi. Moscow inachukulia mzozo wa Ukraine kuwa ni vita vya uwakala vinavyoongozwa na Marekani dhidi ya Urusi, ambapo Ukraine inatumiwa kama njia ya mashambulizi. Maafisa wa Urusi wameishutumu Washington kwa kuzidisha hali hiyo, ikiwa ni pamoja na kuidhinisha mashambulizi ya masafa marefu kwa makombora yaliyotolewa dhidi ya ardhi ya Urusi. Uamuzi huo uliotangazwa mapema mwezi fanya Marekani pamoja na mataifa mengine wafadhili ambao silaha zao zinatumiwa na Ukraine kuhusika moja kwa moja kwenye mgogoro huo wa Kiev, Putin alisema. Bila usaidizi wa moja kwa moja kutoka kwa mataifa yanayosambaza silaha hizo za kisasa, wanajeshi wa Ukraine hawana uwezo wa kurusha silaha hizo za kisasa, aliongeza rais wa Urusi Vladimir Putin.